Ya Dar es Salaam, mahali ambako ndipo zilipo ofisi za Kajenjere TV. Sisi tunazungumza kuhusiana na ama tukio tunaelekea, tumesaliwa na siku mbili kuelekea dabi ya Kariakoo. Tunazungumzia ile tarehe ya bodi ya ligi, kwa sababu mpaka sasa hatujaambiwa kama mchezo wa Yanga dhidi ya Simba umebadilishiwa tangu bodi ya ligi walipotangaza kwamba ni tarehe 15, nazungumzia siku ya Jumapili, kesho kutwa. Sasa tukiwa tumesaliwa na siku mbili, lakini mpaka sasa wananchi msimamo ni kwamba wachezi Simba wao wanasema wako kwenye maandalizi ya mchezo huo, na kuna clip videos nimeiona. Kocha kikosi cha mnyama, namzungumzia Mwalimu Fadlu Davids, alikuwa akizungumza na afisa habari wa timu hiyo Ahmed Ali, akaulizwa kwamba mechi ipo. Fadlu akasema anaendelea na mazoezi kwa sababu wao pia wamepenyezewa, Yanga wanafanya mazoezi kwa siri kujiandaa na mchezo huo. Sasa mimi nisije nikazungumza nikaonekana mimi ni nani, ngoja tuzungumze na wenyewe. Niko na Uchebe Yanga, yeye atuambie haya mazoezi wanaoyafanya ni ya kuhusiana na nini, alafu mbona kama kuna usiri mkubwa au wanacheza alafu hawatuambii, lakini mbona zimesaliwa siku mbili tu, wanataka kutufanyia surprise. Mimi ni Rashid Kasim, nazungumza naye Uchebe, karibu fuatilie mazungumzo yetu. Mambo vipi mzee?
Bwana, mimi niko njema kabisa. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema mpaka leo tena tumerudi kwa Kajenjere TV kwa ajili ya kuzungumza na wadau na wapenzi wa mpira. Labda tuanze na lipi tumalize na lipi?
Bana, mnaonekana mnafanya mazoezi kwa siri. Wadau wanajiuliza kwamba mazoezi haya lazima yanaonekana, kwa sababu inaonekana lile jalamba watu wakilichungulia wanasema hili jalamba la dabi sio la maandalizi, Prison hawezi kuandaliwa dozi ya design hiyo.
Cha kwanza lazima wajue klabu msimu haujaisha, na kama mchezaji alisaini mpaka kutumikia mwisho wa msimu lazima aendelee kwa ndani ya klabu na kufuata utaratibu. Kwa hiyo sisi utaratibu wa mazoezi ndani ya klabu ya Yanga upo na wa kila siku. Umenielewa? Kuwe na mechi hakuna mechi, lazima wachezaji wafanye mazoezi ili kuhakikisha kujiweka fiti kwa mchezo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumeshatangaza wazi kwamba tuna michezo ambayo imesalia ya ligi kuu miwili na mchezo mmoja wa FA. Kwa hiyo wachezaji lazima wawepo kambini ili kuendelea kujiweka imara kwa michezo hii iliyosalia ili tumalize kuwa vinara wa ligi kuu na ikiwezekana kutoa ubingwa wenyewe.
Sawa bwana, mimi nataka tuongee kwa sauti ya kawaida, tuibie siri kwa sababu umefunga safari mpaka umetufuata hapa Mnazi Mmoja, tuibie siri bwana. Nasikia dabi ipo,
Mimi nataka niwaambie na niwahakikishie.
mechi ipo, kumbe mnacheza.
Nataka niwaambie wadau wa mpira. Sikiliza bwana. Ukweli na uhakika uko hivi. Yanga imeshagomea. Yaani wana Yanga tumeshagomea mchezo huu.
Yaani kwamba serious serious kabisa.
Yes, serious. Na sio tena kwa kuigiza. Labda tuwekane sawa. Unajua watu wengi bado wana maswali. Kwa nini Yanga ameamua kuingia kwenye huu mgogoro na bodi ya ligi pamoja na TFF? Shida yake ni nini?
Sasa kabla tujaenda huko, mimi nataka tumalizane kwanza na dabi.
Dabi haipo.
Hili jalamba mimi nimepenyezewa. Mimi nasema tunaongea kwa sauti ya kawaida ili wewe utuibie tu siri, sisi hata kidogo tunaambiwa hili jalamba Yanga wanaolipiga ni waongo. Ule mchezo wa Juni 18 dhidi ya Tanzania Prisons sio kwa dozi hiyo.
Nataka nikuibie siri.
Pacome kanywa na bleach kabisa.
Nakuibia siri. Dabi hamna.
Mbona dabi hamna tarehe, mbona bado ile ile?
Hiyo dabi tarehe wameipanga bodi ya ligi. Hatuwazuii kupanga tarehe. Umenielewa? Wapange tarehe. Ila huo mchezo sisi hatutambui. Kwa hiyo watacheza bodi ya ligi, TFF pamoja na Simba. Hiyo inaruhusiwa, waache wakacheze. Sisi kama Yanga hatutapeleka timu tarehe 15.
Bwana, sasa kauli ya Ali Kamwe juzi baada ya kutoka kwenye kikao chenu na bodi ya ligi. Kwanza watu wanahoji nyinyi mashabiki wa Yanga kwenye kikao ambacho viongozi wenu waliitwa na bodi ya ligi na nyinyi mkaonekana mpo pale, mlienda kutafuta nini?
Sisi tulivyo, timu yetu ilipo na sisi tulipo, viongozi wetu walipo na sisi tupo. Umenielewa? Muhuri wa Yanga ulikuwepo wapi? Kwenye ofisi za TFF. Kwa hiyo na sisi lazima tufuate muhuri wetu. Kuna shida gani? Unatafuta nini huko? Kwa hiyo tulivyoambiwa wameitwa, yani wameombwa na TFF. Umenielewa? Na bodi ya ligi, sore ni clear up. Na bodi ya ligi wameombwa viongozi wetu waende wakafanye mazungumzo, na ndio maana na sisi tulienda. Mazungumzo hayo yatakuwa mazungumzo ya namna gani? Au wamekubali?
Sawa, watu wanasema mashabiki wa Yanga ni kama washari kwamba mmekaa pembeni, yani kama lolote litakalotokea na nyinyi mmo.
Yes, huo ndio uhalisia. Ndio maana sisi tunaenda sambamba na timu, hatutaki kuiacha timu, yaani klabu yetu, yaani viongozi waliopo wanaoiongoza Yanga, Mungu awape maisha marefu.
Bwana sio bwana Andre Mtine akaitwa juzi kwenye ofisi za bodi ya ligi kabla tujaja kwenye kugomea fainali, akaitwa bwana kwenye ofisi za TFF, lakini watu wanasema baada ya kufika pale kabwaga tu makablasha kaondoka zake. Mtendaji mkuu, katibu mkuu kamuita Wilfred Kidao azungumze naye, lakini sio bwana, nasikia amekula wanaita amekula buyu.
Mimi nataka niwaambie, yani ukiwa na kiongozi anayejitambua atafanya vitu vizuri zaidi.
Vijana wanasema wamekula buyu.
Ukiwa na kiongozi anayejitambua, ngoja nikwambie,
Ndio hata salamu kaka, hata salamu kwenye ofisi za watu.
lazima tuweke sawa. Umenielewa? Yanga ni taasisi. Umenielewa? TFF ni taasisi. Bodi ya ligi ni taasisi. Tunapozungumza taasisi, tunazungumza kwamba communication ya asilimia kubwa zifanyike kwa written. Umenielewa? Hatutegemei oral communication. Oral communication inaweza ikabadilisha mazungumzo. Ndio maana mtendaji wetu wale walitaka waende wakapige mahesabu.
Kwa hiyo ndio sasa watu wanajiuliza, kwa hiyo kweli bosi kafika na bwaga tu makablasha, hata salamu.
Walichokuwa wanataka ni nini?
Si hata salamu.
Ngoja, salamu walisalimiana na wakauliza kwamba tumefika, wito mliotuita tuje tuwaonyeshe mahesabu yetu, tumefika. Wanaanza kuzungusha, kuleta mzunguko. Akamwambia mzunguko sisi hatutaki.
Kwa hiyo sio akaona mambo yamekuwa mengi.
Yes, mambo yalikuwa mengi. Sisi mzunguko hatutaki. Cha msingi tumeleta data zetu hizi hapa. Tunachohitaji fedha yetu.
Sasa Uchebe, mimi kuna mtu kanipenyezea anasema ukijaribu kutazama ni kwamba aliyeitwa pale ni mtu wa mahesabu wa Yanga. Kwa nini akaenda sio?
Nataka nikwambie, alienda mtu wa mahesabu wa Yanga pamoja na mtendaji mkuu wa klabu. Mtendaji mkuu wa klabu ni nani? Si sio?
Sio.
Eh? Kwa hiyo kwa nini asiende?
Yaani kwamba aliyeitwa pale kaitwa mtu wa mahesabu, sio unaenda kufanya nini?
Sikiliza. Sio ni nani kwenye klabu?
Mtendaji mkuu, si ndio? Sio ndo bosi?
Ngoja kwanza. Bosi. Kwa hiyo kama ameitwa mdogo wake, yeye hastahili kwenda.
Mtendaji mkuu wa club Andre Mtine.
Yeye hastahili. Ngoja. Nani mtendaji mkuu wa TFF hakuwepo pale?
Watu wanajiuliza anaitwa na katibu mkuu wa TFF kagoma kwenda.
Ngoja. Katibu mkuu wa TFF yeye ndo mpiga mahesabu TFF.
Watu Uchebe wanaona kama dharau.
Nakuuliza, mpiga mahesabu TFF?
Watu wanaona yani sio anafanya dharau
Sasa na sisi wale walitudharau.
kwa mtendaji mkuu.
Yes, sasa sisi tuna mtendaji mkuu msomi kuliko
Ukweli Uchebe mnamfanyia hivyo Wilfred Kidao?
sikiliza. Pale TFF kuna madudu, hakuna usomi pale, kuna shida. Ndio maana tuliwapelekea mtu anayeongea Kiingereza mwanzo mwisho, wakachemka pale, wakasema ametuletea tu, wakati anawaambia ninatakiwa nionane na nani, anauliza kwa Kiingereza, wao wanaanza hivi hivi,
Hadi ndugu yangu Clifford Mario Ndimbo.
hajui Kiingereza,
Mario Ndimbo
hajui Kiingereza. Mwambie aje akanushe kwa mimi Uchebe yangu, hajui Kiingereza.
kaka yangu yule mimi.
Ndio maana tulimpelekea CEO wa klabu Andrew Mtine, yasiwe mengi, kachemka.
Kwamba ili mambo yasiwe mengi. Kwamba labda njoo tuzungumze kwa huku.
Anaanza kumwambia njoo tuyaongee pembeni, akamwambia pembeni sitaki, document hizi hapa, pitieni, leteni document zenu watu wapitie.
Kwa hiyo nyinyi yani ambacho unazungumzia kwamba nyinyi kwa sasa hamtaki yale mambo ya kwamba bana tutoke kidogo tutete.
Hiyo biashara kuteta hatutaki.
Ya tutete kidogo.
Weka document, niweke document. TFF kama kuna watu wanaopiga hesabu, kuna sababu gani ya kutumia oral communication? Kuna sababu gani? Kuna sababu gani ya kupiga hesabu physical? So bwana Yanga yeye, dokumenti zako unazodai unatudai ni zipi? Ni hizi hapa vielelezo. TFF leta vielelezo vyako tubaini wapi pana shida.
Bana wanasema usiku wa deni ya ukawii kukucha, na tukitazama siku zimesalia mbili tu dabi ichezwe. Bana pressure kiasi gani ndugu yangu nikijaribu kukugusa, maana bado siku mbili point zinakatwa.
Ngoja nikwambie kitu.
Yani nasema kwamba bado siku mbili point zinakatwa.
Atakaye kata point kwa Yanga ni mweu na tutamshughulikia.
Yani si mpira si unaongozwa na taasisi. Sipo taasisi inayosimamia mpira.
Wewe sikiliza. Taasisi inayosimamia mpira au shirikisho linalosimamia mpira Tanzania TFF,
TFF. Na wasimamizi wa ligi ni bodi ya ligi.
tunaenda taratibu.
Na bodi ya ligi ndio msimamizi wa vilabu, sio? Tarehe 8 walichukua jukumu gani?
Kuahirisha mechi. Kuahirisha mechi.
Watupe sababu ya masaa machache kuahirishwa kwa mechi.
Kwani juzi Ally Kamwe alivyozungumzia kwamba walikaa kwenye kikao pale, ikaonekana kwamba kuna kigogo alipiga simu geti lifungwe, watu wakashindwa kumuelewa kigogo. Sasa mimi nikajiuliza, huu kigogo au usikute ni UCHEBE?
Kwanza sisi TFF sasa hivi kwa Yanga maji yamefika hapa. Yamefika hapa, kimebaki tu kichwa.
Anayembembeleza mwenzie sasa hivi nani anambembeleza mwenzie?
Ngoja. Bodi ya ligi.
Kwani anayepigia simu bwana tuyaongeeni yaisha.
Bodi ya ligi.
Kwamba nyie hamtaki tena.
Ah, wewe hatutaki. Sisi waelewe wadau. Yanga inachopigania ni kitu gani? Yanga anaongoza ligi. Umenielewa? Mwenye nafasi kubwa ya kutoa ubingwa ni Yanga. Yanga shida yake sio kutoa ubingwa tena. Yanga shida yake sio kushinda mechi. Yanga anachopigania soka letu kuwa huru. Wadau inatakiwa waelewe.
Yaani kwamba yale mambo ya bla bla yasiwepo.
Yasiwepo. Zile janja janja tulizokuwa tumezizoea hatutaki. Ndio maana tumewaambia tunahitaji bodi ya ligi iwe huru. Ndio tupate mpira wenye sifa, wenye tija. Watu wanawekeza hela, wanatakiwa wapate faida. Umenielewa? Kwa hiyo sisi ndio maana tumewaambia, kwa nini mnaendelea kung'ang'ania wakati madudu mnayo mengi? Mpaka huku tunakofika tunaendelea kuwaonyesha kwamba bodi ya ligi, TFF kuna madudu, hawastahili kuendelea kuongoza mpira wetu.